Lakini basi nichukue nafasi hii nikukaribishe useme maneno mawili matatu, maana nadhani moyo wako sasa umejaa sikia kwamba umeitwa kwa ajili ya kuja kuheshimisha familia ya mzee, kwamba bado tunatambua uwepo wa familia ya mzee Lowassa. Nafikiri moyo wako umeshakuwa na amani. Kwa hiyo karibu sana, msalimie, sema mawili matatu, sisi tuweze kuendelea, tukuruhusu uendelee na majukumu yako. Karibu sana.
Tonito yiok entumunyana enaa enietuo enikitii entumunyana metoriko ntae Enkai, mitara enkop nipuopuo, mitara olosho lipuopuo, enchom naamunyan, enchom nang'amu olosho, enchom nang'amu orais, entapong.
Loo yieyio lai, entaa noo yieyio.
Nimeyasikia uliosema viongozi, nimeyasikia Laigwana, nimesikia mlichosema, Laigwana Paulo, nimesikia ulioyasema, na mimi kwa uwezo wangu nitajitahidi nitakavyoweza kufanya. Kweli Monduli mimi naipenda, sio uongo. Niliolewa, nasema ukipenda boga napenda paka na ua lake. Kwa hiyo nilipoolewa Monduli nikaletwa huku, kwa kweli nilipapenda na watu wake niliwapenda sana. Watu wa Monduli nimewapenda kutoka moyoni kwangu kweli kabisa. Nimeshindwa kujifunza lugha, mimi ni mgumu, lakini kweli hicho kidogo ninachojua hata kama ni salamu tu ni ya upendo, kwa sababu kweli nawapenda kutoka kwenye moyo wangu. Ni watu ambao hawana hila. Nilivyoishi nao, nimeishi nao, hawanijui, siwajui, lakini nimeishi nao kwa upendo miaka yangu yote. Nimekulia hapa mimi. Nimekuja hapa nikiwa mdogo sana. Lakini nimekulia hapa. Hao kina Kadeti wote nimezalia hapa hapa nikiwa Monduli. Wanakuwa leo nimezeeka, nimekuwa na wajukuu, niko hapa hapa Monduli. Hata nyumbani kwetu kule kwa babangu na mamangu walikozaliwa sikujui vizuri, siwajui vizuri kama ninavyoijua na kuifurahia Monduli. Baada ya kuitwa nikasema ngoja na mimi nikawasalimu ndugu zangu wale, nikasalimu wanangu, nikasalimu wajukuu zangu. Kwa kweli leo tunasalimia tu. Lakini pengine kabla sijaondoka na kuaga niseme, kwa sababu mimi ni mama yake na Fredi, na Fredi sasa hivi ndio mbunge wenu. Leo anamaliza bunge na rais anaongea, na wakimaliza kuongea rais wanakuja bunge. Kwa hiyo anarudi tena huko, atakuwa sio mbunge. Mimi naomba niseme kwenu wale warika za baba yake ambao hawakuja mwapelekee ujumbe huu. Naomba niwakabidhi Kadeti mikononi mwenu. Naomba niwakabidhi Fredi mikononi mwenu. Mimi Mungu alinijalia, nimemzaa, nimemlea, amekuwa, lakini alikofikia sasa hivi, kama ambavyo nilipata msaada wa namna nyingine wakati anakuwa, sasa hivi na wahitaji nyinyi zaidi, kwa sababu amefika rika sasa la kuweza kuwa pamoja nanyi na kuongea pamoja nanyi na kati yenu pia. Kwa hiyo naomba niwaachie mikononi mwenu. Mimi sina uwezo na nguvu zangu zinaendelea kupungua, na wakati mwingine hata mbinu za kuishi na vijana na nani siku hizi pengine sina tena, lakini mimi naamini kwa umoja wetu tulioko hapa, mkimshika na kushikamana pamoja naye, naye atasimama imara akijua nina Monduli yetu na Monduli yetu yuko pamoja nami, atakuwa hana woga, hana wasiwasi na ujasiri utakuwa ndani yake. Baada ya hilo, naomba nimalizie sasa kwa kusema, katibu, nimesikia kwamba mnajenga ofisi. Bahati mbaya sikuweza kufika kwa sababu ya muda, tumechelewa, maana yake ndio tunaanza safari ya kurudi. Sikupata muda wa kwenda kule ofisini. Na mimi nimefurahi sana kusikia hilo tendo kwamba sasa mmepata mahali, mtapata mahali ambapo mtakuwa mnakaa, hata kama sio mikutano mikubwa kama hii, lakini hata ile midogo midogo kuna sehemu ya kukaa pamoja na kukutana na kuongelea mahali palipo pazuri zaidi. Nikasema, nimetafakari tu hilo, nikasema labda pengine mimi kwa uwezo huo mdogo niliokuwa nao, naomba nisaidie nilete viti. Mungu akinisaidia nitaleta viti ambavyo pengine vitakuwa vinasaidia hata mnapokutana mahali kama hapa, mpate sehemu ya kila mtu aweze kukaa. Maanake sidhani kama ni vizuri wengine atakuwa, kama mngekuja wengi zaidi nadhani wangekuwa pengine bado wamesimama, wengine pengine hawana sehemu ya kukaa. Kwa hiyo nimewaza nikasema na mimi naomba mchango wangu nilete viti na Mungu anijalie, nadhani mpaka mwanzoni mwa mwezi ujao nitakuwa nimeshavifikisha kwenu nyinyi. Baada ya hapo naomba niwashukuru sana ndugu zangu.